Ambayo mmoja kati ya wasanii wazuri nchini kwetu Tanzania wameweza kuzaliwa tarehe 9 ya mwezi wa 3. Ni siku ya pili tu ambayo imefuata tangu iwe ni siku ya wanawake duniani. Leo pia tunasherehekea siku ya mwanamke ambaye amezaliwa, au sio? Dada yetu Amber Lulu, mambo fresh, uko poa?
Wape mambo. I'm good. Kama unafanya na vibe hapa. Mpaka sielewi.
Pendeza.
Thank you so much.
Na
Napenda kuvaa mimi.
tunasema leo kwa sababu ni siku ya wanawake, ilikuwa jana, leo amezaliwa malaika,
Special day.
au sio? Unajisikiaje kuona the way ambapo umeingia na vibe katika siku yako ya kuzaliwa?
Najisikia
Unajisikiaje vibe ambayo umeingia nayo katika siku yako ya kuzaliwa ndani ya China Pub?
I feel blessed. Mimi Mswahili napenda Uswahili, nasikia Kigoma huyo hapa. Najisikia raha.
Au sio?
Nashukuru Mungu kwa siku ya leo.
Kwa nini uliamua kuingia na Kigoma na sio staili nyingine labda?
Mimi ni Mswahili, napenda Uswahili. Kwa Uswahili jadi yangu. Na hii ni ngoma yetu ya asili. Na leo siku ya wanawake duniani. Kwa mambo ni hayo.
Sawa sawa. Kwa sababu leo umezaliwa, pengine kuna vitu vipya ambavyo tayari ushaviandaa katika kazi yako ya muziki na kazi zako nyingine. Kitu gani ambacho unaanza nacho tangu uzaliwe siku ya leo?
Hiyo ni lazima baba, mimi nakula kupitia muziki, nafanya kila kitu kupitia muziki, kupitia entertainment. Kwa hiyo nimeandaa vitu vingi ambavyo vizuri. Siwezi kuambia nimeandaa nini, wachawi wengi, naweza nyimbo stock. Shida ikawa, unajua kama leo naolewa.
Wacha wewe.
Jasia na mchumba mpya.
Usiniambie kuzaliwa kupya mchumba mpya.
Maisha yanaanza upya. Lakini mtoto tu siwezi kubadilisha.
Sawa sawa. Nani huyo?
Mchumba unataka nini?
Ni nani huyo?
Nani wa nini unataka kufichua siri? Tulia hicho kitu.
Yeah.
Yes.
Umejisikiaje na vibe hilo la muziki wa Uswahilini kabisa, wewe mwenyewe kama ulivyopandisha?
Mimi mtoto, mimi nimelelewa baba la sita uwanja ngoma. Uwanja wenyewe unaitwa ngoma baba la sita. Sasa unategemea.
Lazima niwe vibe kama hiyo.
Uswahili kama huo ni kutweki tu.
Yeah.
Unatupostia lini shemeji yetu?
Wewe. Ni kama kimenoga, eh?
Shemeji yetu unatupostia lini?
Tutaenda huko.
Kwani kimposti ndio inamaanisha shemeji yenu? Mimi nakuposti sasa leo. Nikasema shemeji yenu. Si watu wanataka kuamini kwamba shemeji umposti.
Hii
Mimi na mchumba mpya tunapenda.
unapendwa.
Gigi, nani? Mpaka anachanganyikiwa anakuita Gigi.
Nikajichanganya gigi tena.
Amber.
Sasa Amber,
Amber.
Kachomoa betri.
Gigi Money
Amber, sikia. Sikia, mtu akisema una, kwa sababu wewe ni moja kati ya watu ambao situation za mapenzi ama situation za mahusiano yako zinaenda viral sana mtandaoni. Mtu akisema Amber anateseka na mapenzi atakuwa sahihi? Akisema hivi
Sorry.
situation zako za mahusiano zinaenda sana viral mtandaoni, mtu akisema Amber anateseka na mapenzi atakuwa sahihi?
Anaweza kuwa sahihi labda yeye na mimi huwezi jua.
Yeah.
Yeye ndo anajua, yes. Lakini mimi ndo najua, mimi sipendi mambo ya kumwana wangu nimweke eti mtandaoni, nimweke wapi. Alafu mimi nikipenda muuni mimi napenda kweli. Nikiwa na wewe na kuganda baba nyuma bigi bigi. Hivi. Bamba tu bamba. Kwa mtu akisema hivyo hajui situation yangu. Mimi mwanamke siwezi kutembea na kila mwanaume. Kwa hiyo nikikung'ang'ania na kung'ang'ania kweli.
Yeah.
Mpaka lini nitakuwa hivi?
Okay, sasa tuseme watu ambao wamekutana na Amber hawajatambua thamani ya upendo
Sorry?
watu ambao wamekutana na Amber, wewe umesema una upendo ambao unaweza ukampenda mtu ukamng'ang'ania. Watu waliowahi kuja kwa Amber ama kuwa kwenye mahusiano na Amber hawajatambua thamani yako, hawajatambua thamani.
Mwandishi, ongeza sauti, kuwa na panchi.
Nipo mbali na mic, nipo mbali, hawajatambua thamani yako.
Sogea. Hata wewe unasikia kelele, ukisikia wewe unanitesa.
Kelele, tupo mbali.
anasema kwamba wanaume ambao uliwahi kutembea nao wao hawakutambua thamani ya kutembea na Amber.
Wewe unajua mimi tembea na wanaume wangapi?
Sasa ambao tunawajua, ambao tumeweka wazi labda mtandao.
Kwa hiyo nafanya nioe. Naolewa leo.
Hapana.
Sasa watambua thamani yangu vipi? Wewe unajuaje?
Umesema kwamba mahusiano
Mpaka leo wewe unajua nimetembea na wanaume wangapi? Wewe mwenyewe unajua nimetembea na wanaume wangapi? Mpaka sasa hivi unajua ni wangapi?
yeah. No. Hapana.
400, 500, 1000.
Hapana. Umelizungumzia katika ukawaida.
Sasa kila mtu anajua thamani yangu. Wewe mzazi wangu kanilea, kanizaa au? Yaani kama hujui pita hivi, hatubembelezi. Sisi tunabembeleza pesa, si wanawake. Alafu sisi wanawake ndo tuna hela.
Yeah.
Si unajua, si ndo tuna mura. Kwa hiyo mimi nakuchagua hadi wewe. Na point.
Yeah.
Kama mwanaume hana akili, mwanaume siwezi kuwa naye, hana future, hana hela, siwezi kuwa mwanaume wangu.
Kwa siku ya wanawake, leo ni birthday yako.
Yes.
Zawadi gani kubwa ambayo unaweza ukatuambia hapa umepewa kwenye birthday yako ama siku jana kwenye siku ya wanawake?
Utajiri mkubwa duniani ni afya na kuwa na watu kama nyinyi. Ndio utajiri mkubwa sana duniani.
Yeah. Yeah.
Yaani hata nikipewa nini hauwezi kufikia uhai na utajiri wa kuwa na watu.
Yeah.
Yes.
Tumeona umewalika washikaji zako wengi. Moja kati ya watu ambao binafsi nilitamani kuwaona ni pamoja na Gigi.
Ongeza sauti.
Ni pamoja na Gigi nilitamani kumuona. Vipi, hajakwambia chochote au tutarajia atafika?
Kama hajajaliwa kufika lazima nimlazimishe mtu afike. Mtu anafanya mtu kwa moyo. Kama hajapenda, mimi mbona kwenye birthday yake nilienda.
Yeah.
Kwa hiyo labda kama amepata emergency, amepata nini, sio shida zangu, ila nimemwalika. Kama hajafika basi ni shida zake, sio zangu.
Amber, hamna kitu kizuri kama kuona wasanii mko mna good collaboration, kwa mnashirikiana katika vitu vizuri kama hivi. Especially tumeona wasanii wengi siku zao za kuzaliwa wakialika na wasanii wengi na kufanya party. In case kwamba Lulu yeye akitoa list yote na watu wakafika, kitu gani ambacho hicho hicho tutakiona katika kazi za muziki tu, sio kwenye sherehe?
Unajua hamna kitu kizuri nikwambie bro. Siku yako ya kufa na ya kuzaliwa. Mtu akikujali kuna hizo siku, huyo ndo ndugu yako. Hasa hasa siku ya kuzaliwa. Sababu kila mtu anajua alipozaliwa. Hatujui tumekutana mjini, mkutana mjini nyinyi ni ndugu. Ukiweza kuhaso. Kwa hiyo kama mtu hajakuwa kwenye jambo lako,
Shauri lako.
sio ndugu yako. Yaani ukiona nipite kwa sababu naweza nikakupiga na jiwe.
Sure.
Yaani mimi sio ndugu yako, pita hivi.
Sahihi.
Yaani nuna hata simu usinipigie. Naelewa? Kwa sababu sisi tunasapotiki watu, ila watu tusapoti sisi, wanaona kama hatuna hela.
Sawa sawa.
Ila sisi ndio wazee wa kusherehesha sehemu za watu. Yaani pita hivi. Usiniambie di mambo, yaani usiniambie. Kama na Asia akakupiga chupa ya uso kesho tutashinda polisi.
Sawa sawa. Amber Lulu, pia tuweke wazi kuhusiana na wasanii wa kike hapa. Natumai mtakuwa mnaongea sana. Kwa nini wasanii wa kike hamwekagi wazi mambo yenu ya kisanaa kimuziki, maybe kujiwekea thamani ya collaboration, pengine kufanya collab sasa hivi na Amber Lulu mtiti?
Wana roho mbaya. Baki humo.
Wasanii wa kike
Wana roho mbaya, swali lingine.
wote hamkai kwa pamoja kabisa.
Wana roho mbaya jamani mpaka nakuita baby mwandishi.
Mwite hivyo hivyo.
Sio tunazaliwa.
Angalia mchumba wangu pale. Ehe.
Yupi yule mwenye kipara bwana?
Wewe una kipando hela.
Umesema bana utaka ambao wana hela bana.
Tumeona kipara kina acha.
Na mchumba.
Huyo ndio mtambulishie sasa
Napendwa. Hamna banko leo. Sasa mimi nataka niolewe kama Paula.
mpaka olewe. Raundi hii ndo. Kumbe Paula ameolewa.
Hajaolewa, umeweza kuolewa.
Kumbe ameolewa Paula.
Umesikia tangazo hilo?
Hajaolewa?
Kumbe sasa si utakuwa umealikwa.
Hajaolewa. Ulikuwa wapi leo mtandaoni? Kajala katangaza kabisa.
Tangazo.
Kasema hili ni tangazo baba, tumepigwa pale. Tushaumia.
Meumbuka.
Ndo tumeshtuka hapa.
Nimeumbuka.
Amba una katanga leo.
Katangaza lini kwamba nitangazo?
Si mama mtu kazungumzia.
Kajala kasema mwenyewe alikuwa Burundi.
Acha.
Kasema ni tangazo.
Biashara ya roho ndo.
Kwa ufupi mmeingia kwenye 18.
Amba unakizungumziaje kitu kama hicho kwamba inafika muda mtu anatengeneza, huenda ni kwa maslahi yao, lakini katika ukuaji tu wa Paula ameshakuwa mtu mzima tunajua. Una maoni gani kwamba tunatengenezwa sisi, tunapangwa bana, mwisho wa siku stories zinaenda afu tunakuja kujua ilikuwa tangazo? Ni kitu kizuri kikawaida?
Unajua kila mtu anatafuta hela, hata wewe uko hapo utafuta habari upate hela. Kwa hiyo kila mtu ana kwenye familia yake na mipango yake.
Yeah.
Siwezi kusema eti kwa nini kafanya hivyo. Mwenyewe anatamani hata Aliana leo, jamani Aliana ameolewa na mzungu utajuaje?
Yeah.
Yaani sio shida.
Yeah.
Ili mradi you get more bro.
Yeah.
Kila mtu ana mipango yake kwenye familia yake.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kusema eti tangazo amekataa, haya mpaka milioni 50 milioni 100 akatae. Kisa wewe utamuonaje? Wewe unajua anaishije, amekula nini? Sawa sawa, fanya hivyo hivyo. Tena kesho aolewe tena naye, aolewe hata wanaume wanne.
Okay.